Isaya sura ya 8 na mstari wa 3.
Nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume.
Kamwendea nabii mke, kapata mimba, kazaa mtoto mwanamume.
Kisha Bwana akaniambia.
Sikiliza kidogo. Isaya wakati anapata ile njozi alikuwa hajaoa. Aliposema mimi hapa ni tume, Isaya alijua hawezi tenda utume huo, ila atahitaji mke anayesema pia mimi hapa ni tume mimi.
Amen.
Biblia inaeleza Isaya alijali anaoa nani. Biblia inasema alioa nabii yule ambaye alikuwa na yeye na walitembea na yeye na walihudumu maisha yao, mwonekano wao, nyumba yao, ndoa yao ilikuwa wote wana kauli moja, mimi hapa nitume mimi.
Amen.
Vijana nisikilizeni vizuri, kama kweli uko serious, nitakwenda kujihusisha, utakuwa makini unaoa nani, unaolewa na nani. Ukidharau hilo utalia machozi, utalia machozi. Ndio maana huwa na hakika huyu unayemchumbia, huyu anayekuchumbia ameitika, mimi hapa nitume mimi. Ukipuuzia yatabaki maneno pekee, huo utume hautakuwa bayana, itavurugwa kama nyumba ya Ahab.